Mali yalo kwewa kajenge nyumba nikia nipate mayalo
Yalo ilo goma yalo goma yalo kwewa kajenge nyumba kia nipate malalo.
Yalo ilo goma yalo goma yalo
Kajenge nyumba kia nipate malalo.
Yalo goma yalo goma yalo kajenge nyumba kia nipate malalo.
Yalo goma yalo goma yalo kwewa kajenge nyumba kia
Yalo goma yalo goma yalo kajenge nyumba kia nipate malalo.
Yalo goma yalo goma yalo kwewa kajenge nyumba kia nipate malalo.
Yalo goma yalo goma yalo.
Imangala wenzio wanakusema, Imangala wenzio wanakusema, hao vijakazi watukuwa babu kwenda kugema, waiche wachocho wateze goma.
Magala wenzio kusema, Magala wenzio enda kusema, kazi wachukua vibu enda kugema, watoto wacheze ngoma.
Imangala wenzio wanakusema, ae Imangala wenzio wanakusema, vijakazi watukuwa mabuyu kwenda kugema, waiche wachocho wateze goma.
Simangala wenzio enda kusema, wenzio enda kusema, jakazi utuku vivu kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Eti mangala wenzio wanakusema, eti mangala wenzio wanakusema, abo vijakazi watupu wa mambo kwenda kugema, waiche watoto wacheze ngoma.
Simangala wenzio enda kusema, Simangala wenzio enda kusema, vijakazi uchukua vivu kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Eti mangala wenzio wanakusema, Simangala wenzio wanakusema, abo vijakazi watupu wa mambo kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Simangala wenzio enda kusema, Simangala wenzio enda kusema, vijakazi uchukua vivu kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Eti mangala wenzio wanakusema, eti mangala wenzio wanakusema, abo vijakazi watupu wa mambo kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Simangala wenzio enda kusema, Simangala wenzio enda kusema, vijakazi uchukua vivu kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Mangala wenzio wanakusema, eti mangala wenzio wanakusema, abo vijakazi watupu wa mambo kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Simangala wenzio enda kusema, Simangala wenzio enda kusema, vijakazi uchukua vivu kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Mangala wenzio wanakusema, Mangala wenzio wanakusema, abo vijakazi watupu wa mambo kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Simangala wenzio enda kusema, Simangala wenzio enda kusema, vijakazi uchukua vivu kwenda kugema, waite watoto wacheze ngoma.
Watoto wacheze goma. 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 Wanguruma, wanguruma simba amli mwana werongo.
Nguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Wanguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Nguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Wanguruma, wanguruma simba amli mwana werongo.
Nguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Wanguruma, wanguruma simba amli mwana werongo.
Nguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Sasa na sasa kuona masakini wanguruma simba amli mwana werongo.
Nguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Anasa ni anasa siwezi kuibadili wanguruma simba amli mwana werongo.
Nguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Basha kwenda basha nipoteza akili wanguruma simba amli mwana werongo.
Nguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Picha lowaona ulimwengu ni kufura wanguruma simba amli mwana werongo.
Nguruma,
Watani yake tawili wako mabanga wanguruma simba amli mwana werongo.
nguruma, nguruma simba amli mwana werongo.
Kitana chake ndani ya nywele singa wanguruma simba amli mwana werongo.
Weka sehemu yao. Ikiwa pengine umezungukwa na wanawake, basi tutakufahamisha uondoke. Ikiwa unajijua mwanamume, ikiwa mwanamke, kaa na wanawake, hakuna sababu.
Ndimi kondo bora, kondo bora mama eh. Kondo bora. Ndimi kondo bora, kondo bora mama eh. Kondo bora. Ndimi kondo bora, kondo bora mama eh.
Namba 2 imeandikwa elimu yake, pesa yake.
Chapu sana.
Pesa yake imeandikwa ustadhi. Namba 2 pesa yake imeandikwa.
8,000, 6,000, 5,000.
Namba juzu mbili, juzu mbili.
Juzu ya mbili,
2,000, 5,000, 3,000, 2,000.
Haya.
juzu mbili sio?
Inshallah bila ya kuchelewesha wakati,
Bado mmoja.
kulangamana na musabaka uliofanyika jana msikiti wa Juma Mkubwa, walioshiriki ni watoto takriban 50. Ondoka hapo. Watoto ondoka katikati hapo inshallah.
Saba hizi. Habibi saba. China bahasha. Chia bahasha.
Kwa hivyo majaji wamefanya, mbona haifanyi kazi yao?
Endelea tu, endelea. Fungua hiyo.
Tuendelee, endelea, endelea ustadh.
Speaker, alhamdulillah majaji wamefanya kazi yao. Wao ndio majaji na wakatoa natija kwa watoto walioshiriki. Sisi kazi yetu ilikuwa tuenda mbio tu kuangalia hizi zawadi za washindi. Waliohusika wako inshallah na wako hapa hapa, na wao pia watakuja kuchukua zawadi, ndio wale jaji. Kwa hivyo waliobahatika katika juzu mbili ni wa kwanza ni Muhammad Abubakar Salim kutoka Madrasatu Dhunurain. Dhunurain huyu ndio ametoka namba ya kwanza na zawadi yake ni 5,000. Yani 5 Salim Dhunuraini 5,000 namba ya kwanza.
Ndio huyo.
Juzu mbili, sisi tumetaja juzu mbili.
Sogeni, sogeni huko, sogeni.
Hamsikii Kiswahili nyinyi, mmetaja juzu mbili. Haya, huyu ndio ametoka namba ya kwanza na amepata 5,000 juzu mbili, inshallah ametoka namba ya kwanza. Na namba ya pili katika juzu mbili ni Jawad Jamal Abdullah. Jawad Jamal Abdullah kutoka Fatima Zahra amepata 3,000. Jawad Jamal Abdullah kutoka Fatima Zahra amepata shilingi 3,000. Mashallah. Watatu Said Muhammad Habib kutoka Madrasatur Rahma, mashallah. Ustadhi Sufi Rahma Majengo ametoka namba 3, Said Muhammad Habib, Madrasatur Rahma Majengo. Shukran. Tukiingia katika juzu 10 ni Safwan Uthman Sheikh kutoka Miftahul Khair. Safwan Uthman Sheikh kutoka Miftahul Khairi katika juzu 10 na amepata shilingi 8,000. Na vile vile katika juzu 10 wameshika namba kwanza ni wawili. Wa kwanza ni huo hapo ambao wamekuja kuchukua zawadi, na wa pili pia namba kwanza ni Uthman Abdullah Umar, Madrasatur Rahma ya Ustaz Sufi, Madrasatur Rahma. Huyu ametoka namba ya kwanza vile vile katika juzu 10 na amepata 8,000 vile vile, 8,000 vile vile. Namba ya pili katika juzu 10 ni Sudais Athman Sheikh. Sudais Athman Sheikh kutoka Miftahul Khair vile vile amepata shilingi 5,000, 6,000. Amepata 6,000 namba 2 katika juzu 10. Mwingine ni Shadia Faisal. Shadia Faisal kutoka Nurul Qurania. Ustadh Ali, njoo mtukulie mwanafunzi wako zawadi zake Shadia Faisal.
1000 ameandika mtoto wangu. Ahmad Nazir.
Ahmad Nzeto.
Ahmad Nazir.
Watu wawili.
500 500.
Haya.
Taja tu watu watasikia.
Ustadh Ali alikuwa mkoana kishika bakora ya upanga ya goma la panga hapa. Ndio nitukulie mwanafunzi wako. Ustadh Ali
Taja, taja, taja.
ameondoka. Hiyo nipa mimi. Najua lipo. Asante. Haya, hapa na kuna zawadi vile vile Ustadh Warari amba kwamba kuwatuza watoto wake na ameshiriki tahfidhi na vile vile amesoma vizuri, lakini katika kushindana huwa lazima mmoja salimu amri.
Shiriki tahfidhi.
Kwa hivyo lakini yeye kwa ile furaha yake ni Ahmad na Zain ndio wameshiriki katika tahfidhi. Yeye mwenyewe ametunukia kupata baraka za baba yao. Atakuja hapa Ahmad na Zain, uko wapi Ahmad na Zain? Mashallah, huu kopi vile vile mwenyewe Warari huu.
Wape Basha.
Hii hapa bahasha yao.
Atagawanya. Atagawanya.
Mtagawanya, kuna 500 hapo mbili.
Piga picha.
Na hapa vile vile kuwashukuru majaji wetu ambao kwamba walikuwa na sisi jana kuanzia asubuhi mpaka tukamaliza msabaka, na hao vile vile tumewatunuku zawadi.
Tampa tu taja mbili mbili. Ya huyu mpe bwana Sheikh Shamin tampa. Taja tu.
Inshallah tukiwa na Ustadh Muhammad Idris huyo hapo kutoka Malindi High. Huyu ni hafidh vile vile anasimamia madarasa ya tahfidh Qur'an Malindi High. Alikuwa na sisi katika kujaji, tumeona na tumpe zawadi. Ni zawadi hafifu lakini ni kubwa kwa sababu nyoyo zenu mmejitolea kwa sababu ya Muharram kuadhimisha mwaka wetu mpya wa Kiislamu. Kwa hivyo wamekubali mashallah kujitolea bila kutaka kulipwa, lakini tumeona na sisi tupapase mifuko ili tuweze kuwapatia na wao angalau maji ya kunywa. Hawa ndio majaji wetu, na huyu hafidh amehifadhi kitabu chote cha Mwenyezi Mungu. Wa pili ni na Abdurrazzaq. Abdurrazzaq imam wa Aisha, Masjid Aisha. Kwa wapi Abdurrazzaq? Nafikiri hakutokea. Wapi? Kwa pale, toka mbele Abdurrazzaq yuko wapi? Hujera, asema Hujera.
Basi apate.
Alete hiyo Haya, watatu tulikuwa nao pia vile vile ni Sheikh Ustadh Abdi katika kujaji vile vile, na amejitolea na mambo yake ni mazuri. Bwana Sheikh wapi? Shapa Bwana Sheikh.
Wewe mtaje.
Naye tumetunukuu zawadi zake Sheikh Abdi. Mashallah, huu ni muallif mkubwa sana katika mashairi, takatiwa katika mambo ya thurati inshallah aweze kwenda mbele inshallah. Mashallah, Ustadh Abdi apokea zawadi yake inshallah kwa kuwa na sisi katika kujaji vijana zetu.
Ile tumpe ule.
Naam.
Tumpe bwana ile.
Bwana, wapi ile?
Ile 2000.
Mpe mwambie Abdi, mpe huu, mpe huu yako.
Lete.
Mpe huu. Haya, na wanne inshallah ni kijana tetu Bwana Sheikh. Bwana Sheikh uko hapo, na alikuwa ni msogoro vile vile, kwa leo ndio umeona amevaa sampuli hii, lakini yeye alikuwa kazi yake katika ile kujaji, kazi yake kuita maina na zile madarasa basi, na amejituma na sisi tumemtumikia kwa sababu alikuja kutaka kujua harakati, maendeleo, kusaidiana. Basi kuanzia jana na juzi na mpaka leo kuna sisi, na tumempa zawadi zake inshallah. Bwana Sheikh, Mungu akubariki. Hapa tumemaliza kutoa zawadi, isipokuwa sasa kutoa shukurani kubwa sana na kualika maulidi ya leo baada lishai. Tuomba nyote mhudhurie, wanawake na wanaume, maulidi ya kiasili ya Rama. Inshallah mwakilishi bungeni ukija ukivaa kanzu yako ucheze Rama, uone leo umecheza Rama, mashallah tafikiri mwenyewe ni muamu. Na Rashid mwenyewe udhiamu, mashallah, mheshimiwa amekatika taa kujali. Kwa hivyo inshallah kuwa na sisi tushukuru.
Aya, basi nataka nishukuru Baraza Kuu la Waislamu mjini Malindi, kamati ya walimu wa madrasa ambapo inaongozwa na Sheikh Yusuf pamoja na baraza lake. Kwa majina naitwa Chilango Dickson, ni mratibu wa mipango katika ofisi ya mbunge wa Malindi. Niko hapa kwa niaba ya mbunge wa Malindi Mheshimiwa Amina Laura Mnyazi ambaye kwa sasa yuko safarini. Kusema ukweli, mimi mwenyewe nimejivunia kuwa hapa pamoja na viongozi kusherekea mwaka mpya wa jamii ya Waislamu mjini Malindi, Kenya nzima na ulimwengu mzima kwa jumla. Hii ndiyo sherehe ambayo tutaendelea kuikumbuka. Nataka niweze kushukuru manager wa Seafront, ndugu yetu Mohamed, kuruhusu sherehe hii, vifijo na magoma yafanyike katika uwanja huu. Hii ni heshima kuu. Wiki iliyopita timu hii ya maustadhi walikuwa katika ofisi ya mbunge wa Malindi, wakakutana na mbunge na wakaweza kumwelezea hatima ya sherehe hii ya mwaka mpya. Na baada ya hiyo wakaweza kuleta ratiba, ambapo nataka niweze kushukuru manake asubuhi wamekuwa pale hospitalini kupeana zawadi kwa wagonjwa, kupeana wheelchair na pia kutembelea jela ya wafungwa kupeana zawadi. Na sasa tumekuja hapa kucheza na kuadhimisha sherehe pamoja.
Nataka kuambia mipango yenu ya kuanzishwa sako na mbunge wetu iko tayari, wale maustadhi wote. Nataka kuanzisha sako mjini Malindi ya kusupport walimu, maustadhi wote iko tayari. Kwa hivyo ni kuweka mikakati vizuri, alafu tukaweze kuanza na kuhakikisha kwamba jamii ya Waislamu iweze kusonga mbele. Anachoomba mbunge wetu ni amani, tuombee amani Malindi, Kilifi County na Kenya nzima kwa jumla. Shukran sana na Mungu aweze kuwabariki. Shukran.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi walladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'd. Basi natoa shukrani zangu kwa wale ambao wamepanga mipangilio hii na kuwezesha kufika katika upeo kama huu, na tunasema inshallah Mwenyezi Mungu jaza yenu atawalipa, na inshallah Mwenyezi Mungu atuweke hai mpaka mwakani ili tuweze kufanikisha, tuwe na shughuli ambayo ni kubwa kabisa na tuianzie kuanzia mapema. Vile vile pia sitokuwa mwizi wa fadhila, natoa shukrani zangu kwa wale wasimamizi wa Seafront kwa kuwezesha swala kama hili kuweza kuchukua nafasi katika maeneo kama hala. Vile vile pia natoa shukrani zangu kwa MCA wa Shela Ward ndugu yangu Twair, na vile vile natoa shukrani zangu kwa mbunge wangu wa Malindi katika kuhakikisha kwamba haya mambo yanasonga mbele. Mimi sitokuwa na mengi ya kusema isipokuwa tu nitawaacha na aya moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi nyumbani tukae tusome tuifikirie. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake, afala yanduruna ila al-ibili kaifa khulikat. Asantum wa jazakumullahu khair.
Ahsantum, jazakumullahu khair inshallah.
Naam, mi kabla kuchadua mzee Shamu Haj, natoa shukrani vile vile za dhati nyote mliohudhuria, hasa wale ambao kwamba waliotushika mkono, waheshimiwa zetu hapa, Mheshimiwa Amina Mnazi na Mheshimiwa Rashid Odhiambo, inshallah ndio ambao kwamba walikuwa wako karibu na sisi sana katika masala ya kufanisha na kutoa chao. Inshallah Mwenyezi Mungu atawabariki na atamhifadhi katika kila aina ya balaa, inshallah mtaondoa inshallah. Na vile vile waliotukurubisha katika uwanda wetu wa Pwani, Sheikh Abdurrahmani pamoja na Ahmad vile vile na Abdul Hafidh ambao kwamba ametukupokea tukaweza kutupa maskani kama haya, maskani kama hini, maskani mzuri kabisa ya kuburudika inshallah. Na nyinyi Mwenyezi Mungu atawapa bustani zaidi inshallah, bustani ya pepo inshallah. Alhaj Sheikh Mshamu atie Fatiha inshallah.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا واحفظنا والتفنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.
Ahsantum. Pelekea Abdulaziz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ustadh Athman Ali Said, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Walimu wa Madrasa, Council of Muslim Teachers and Preachers Welfare Association, CMTPA. Tuko hapa katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445, na sherehe hizi katika mji wa Malindi huwa zinafanyika kila mwaka. Tumeanza sherehe hizi kuanzia siku ya Jumatano. Tulianza na dua pale msikiti wa Jumaa mkubwa. Tulikuwa na zefe jana likazunguka Malindi. Asubuhi tumekuwa hospitali kupeleka kuwatembelea wagonjwa na kuwapatia zawadi. Tumekuwa jela ya watoto, jela ya watu wazima, na sasa tuko hapa tumeweza kufanya lile goma la Kiswahili, goma la panga. Na kilele cha sherehe hizi ni maulidi ya Kiswahili ambayo yatafanyika pale msikiti wa Juma mkubwa uwanjani kuanzia saa 2:30 baada ya salati al-Isha inshallah. Na twaomba Waislamu wa Malindi tuweze kujumuika katika sherehe hizi pamoja ili kuweza kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Shukran.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiwa katika mji wa Malindi na tukiwa tukisherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, hii ni bahati kubwa na ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mimi na wewe kuwahi tena mwaka mpya wa Kiislamu Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongezee umri na tupate kuwahi mwaka mwingine inshallah. Hili limefanyika leo ni sherehe za ngoma ambayo kwamba huitwa goma la panga, ambapo kwamba lina asili ya Lamu, ni al-arqasu taqlidia kama inavyojulikana Kiarabu, na ni goma ambalo kwamba lachezwa na wanaume lakini pia wanawake huwa wakiketi sehemu yao kando kwa heshima na kuangalia. Ni mambo ambayo kwamba ni katika mubahati, ni vitu ambavyo kwamba vafanywa kwa nidhamu yake ili kusipatikane ikhtilat baina nisai warijali. Na pia baada ya al-ishai tutakuwa na maulid pale katika Masjidul Jami' insha Allah. Zote hizi ni sherehe na ni mambo mingi ambayo kwamba ya kukaribisha mwaka mpya. Hili lafahamisha nini katika Uislamu? Hili lafahamisha kuwa ulimwengu wetu wa sasa twaona wenzetu wanavyoadhimisha mambo yao, wenzetu wanavyoadhimisha tarehe zao. Ni juu langu mimi na wewe Muislamu tuhisi, tuwe na istishari kuingia mwaka mpya wa Kiislamu, tuwe na istishari katika kuadhimisha shaair za Kiislamu, na mojawapo ni mwaka mpya. Kwa hivyo wewe kama Muislamu lazima uhisi kuwa ni mwaka mpya wa Kiislamu, kama vile ambavyo kwamba mwenzako ahisi kuwa mwaka mwingine umeingia wao, basi Muislamu angalau kuutambua ule mwaka. Wenzetu wakituona wasoma nini? Wasoma kuwa Waislamu wamehifadhi tarehe zao, Waislamu wajua kuwa mtume wao aligura tarehe fulani, watoto wa Kiislamu wajua kuwa mtume wao alitoka Maka kwenda Madina tarehe fulani, watoto wa Kiislamu wajua mtume wao alizaliwa tarehe fulani, watoto wa Kiislamu wajua mambo yao mingi ya Kiislamu. Kwa hivyo insha Allah tuwatakie Waislamu wote mwaka mpya ambao kwamba wenye mafanikio insha Allah na furaha. Wassalam.